Leo.
Yes.
Mada yetu ya leo, Gadiel, inasema jinsi ya kujenga urafiki na mke ama mme wako.
Okay.
Jinsi ya kujenga urafiki. Ni maneno ambayo sio mageni masikioni mwetu, lakini yanaweza ikawa ya kipekee na ya tofauti kidogo machoni pa masikioni pa watu wengi kidogo.
Mm. Okay.
Ni watu wachache sana ambao huwa wanawaza swala la urafiki katika swala la mahusiano.
Yes.
Kuna vitu vingi sana ambavyo tunavifanya, lakini pia tunajikuta muda mwingine tunavikosea katika mahusiano pasipo sisi wenyewe kujua.
Okay. Mm.
Kumbe changamoto imekuwa ni shida mbalimbali ambazo zinazokuwa zinamsababisha mtu anashindwa kuweza kudumisha mahusiano yake ama kuboresha mahusiano yake, Gadiel.
Okay.
Ya, nilikuwa naongea dada mmoja jana. Dada anatokea Moshi.
Okay.
Ameteseka kwa muda mrefu sana.
Mm.
Actually ni mtu ambaye nimemsaidia kama mwezi mmoja uliopita.
Okay.
Ya, shida yake hasa kubwa alikuwa ni mtu mwenye hasira nyingi na wivu uliopitiliza.
Mm.
Kwa hiyo kila mwanaume aliyekuwa naye ikawa inatokea kwamba anamwacha.
Okay. Okay.
Sasa akawa anapata wakati mgumu kwamba nitakuwa na shida gani? Inawezekana labda nimelogwa, inawezekana labda mimi sio mwanamke kama wanawake wengine, kwa nini mimi kila mwanaume ninapoanzisha mahusiano naye ananiacha?
Mm. Okay.
Kwa hiyo alikuwa na shida yeye mwenyewe, lakini hajigundui kama ana shida.
Mm.
Lakini tukija kwenye mada yetu ya leo tunasema kwamba kujenga urafiki.
Okay.
Unajua urafiki mwanzo wa uhusiano. Mwanzo wa uhusiano siku zote, Gadiel, mahusiano huwa yanaanzia kwenye urafiki.
Yes. Yep.
Na ndio maana mwanzoni huwa yanakuwa ni matamu sana.
Ndio.
Rafiki manake utahitaji kuwa naye karibu muda wote. Rafiki utahitaji kumjali.
Yes.
Yaani rafiki utajitoa vitu vingi sana kwa ajili ya rafiki. Yaani mimi mwenyewe kuna mtu ambaye ni rafiki yangu, lakini kwangu ameshakuwa kama ni ndugu. Ananifanyia vitu vingi sana vya thamani na vya kipekee, ananijali kwa hata wanavyonijali wadogo zangu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba urafiki kumbe muda mwingine ni kitu kikubwa sana cha thamani cha kipekee.
Yes.
Lakini kumekuwa na kauli pia miongoni mwa watu wengi ambao wanasema kuna mtu anaweza kukufanyia kitu cha thamani na cha kipekee kuliko hata ndugu mmoja ambaye mmezaliwa naye.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba urafiki kumbe ni kitu ambacho kinaweza kikawaunganisha watu wakatoka kwenye kitu kimoja wakaingia kwenye kitu kingine.
Yes.
Ya, nakumbuka miaka ya nyuma kabla sijaingia kwenye ndoa, niliwahi kupata rafiki ndani ya basi.
Okay.
Ya, yani urafiki wa ndani ya basi tukajikuta tumejenga mazoea,
Mm. Mm.
nimefika nilikokuwa nafika, tukakutana, tukajikuta tumeingia kwenye mahusiano ndani ya muda mfupi sana, Gadiel.
Okay. Eh. Okay.
Yaani ilikuwa ni kitu cha ndani ya wiki moja, lakini kilichosababisha hata huyu mdada na yeye mwenyewe mpaka tunaingia kwenye mahusiano akabaki anashangaa sana.
Mm. Mm.
Anasema, je, haijawahi kunitokea.
Okay.
Yaani nimeanzisha urafiki na mwanaume ndani ya wiki moja, halafu mpaka nimekwenda kukuvulia nguo.
Mm.
Kilikuwa ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe dada alikuwa anakishangaa sana.
Okay.
Sasa hii siri ndiyo ambayo nataka niweze kuiongelea usiku wa leo, Gadiel,
Yes.
kwamba urafiki una nguvu kiasi gani katika mahusiano
Yes.
na ni nini ambacho mke anatakiwa akifanye ili kuweza kuhakikisha anajenga urafiki na mume wake, ili kuweza kuhakikisha anajenga urafiki na mke wake.
Mm. Okay. Ndio.
Jambo ambalo wanandoa wengi ama watu wengi ambao walio kwenye mahusiano wasilolijua. Ndoa yoyote, mahusiano yoyote ambayo ndani yake Kuna urafiki ni vigumu sana kuvunjika.
Okay.
Unajua rafiki unaweza uka miss au ukamkumbuka kulikoni hata dada yako au kaka yako.
Okay.
Inatokea Gadiel.
Mm.
Yaani rafiki anakuwa ni mtu fulani ambaye utampa kipaumbele kulikoni hata unavyompa kipaumbele mama yako mzazi.
Yes.
Imeshatokea kwa wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu rafiki kuna vitu vya muhimu sana anavigusa katika maisha yako.
Mm.
Kwa mfano, rafiki ambao tuliokuwa nao wakati tuko shule. Nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu mmoja Gadiel.
Ndio.
Huyu rafiki yangu yeye alikuwa ni mtaalamu wa hesabu.
Mm.
Mimi nilikuwa ni mtaalamu wa lugha.
Okay.
Yaani huyu rafiki hapa anazungumzia swala la primary.
Mm.
Kwa mimi nilikuwa ninaweza sana lugha ya Kiingereza vizuri, alikuwa anafanya vizuri sana katika somo la English
Yes.
pamoja na masomo mengine mengine. Yeye alikuwa vizuri sana kwenye somo la hesabu pamoja na somo la sayansi.
Okay.
Na alikuwa ni dada.
Mm.
Kwa hiyo tulijenga ukaribu na urafiki mkubwa sana. Yaani tukajikuta anakuwa ni mtu wa thamani kwangu na wa kipekee
Okay.
kwa jinsi alivyokuwa na. Kwa hiyo ilikuwa inafika hatua mpaka linatolewa zoezi darasani.
Okay.
Kama imetoa zoezi la hesabu, basi atahakikisha kabisa ananisaidia na mimi.
Mm.
Nakumbuka dakika ya mwisho aliwahi kunisaidia somo fulani la hesabu, ikaja ikatokea nikanakili kama alivyonisaidia, alafu wote tukapata maksi moja.
We bwana.
Mpaka mwalimu akaja akagundua ule mchezo, tukatandikwa sana.
Eh. Okay. Eh.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa kipekee sana,
Okay.
lakini urafiki wetu ulienda mbali zaidi Gadiel.
Mm.
Hatukuwahi kuingia kwenye mahusiano, lakini nataka nikuonyeshe ni kiasi gani tulivyokuwa na ukaribu.
Okay.
Ilifika hatua tunakwenda nyumbani, hawezi akaondoka kwenda nyumbani bila kunisubiria, lazima ahakikishe amenisubiria na mimi.
Oh. Okay.
Tunakwenda wote mpaka nyumbani, namsindikiza mpaka nyumbani kwao, ndipo naenda nyumbani kwetu.
Mm.
Huyu alikuwa ni rafiki. Hata baba aniambie nini, hata mama aniambie nini, nilikuwa siwezi nikawasikiliza.
Yes.
Watu wengi wakawa wanaongea shuleni, wanakuwaje na urafiki na msichana na nini, ikawa hivyo Gadiel.
Okay.
Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yalikuwa yanatokea. Ni rafiki yangu na ni rafiki yangu mpaka leo Gadiel.
Okay.
Japokuwa hapo katikati tumeingia sekondari tukatenganishwa kidogo, yeye akawa mkoa mwingine na mimi nikawa mkoa mwingine.
Yes.
Tumemaliza sekondari form 5 na form 6 tukapishana tena kidogo, chuo tukapishana, na umeona vitu kama hivyo.
Okay. Mm.
Lakini baadaye mitandao ya kijamii ikaja ikatukutanisha na tukaja tukawa karibu.
Okay.
Sasa hivi ni kila mtu ana familia yake, japokuwa ule ukaribu tena sio kama wa zamani, lakini nakumbuka ile ukaribu tuliokuwa nao kipindi kile ulikuwa ni urafiki ambao ni mkubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Urafiki muda mwingine huwa unatengeneza
Mm.
hali fulani ambayo unamfanya mtu awe ni wa muhimu katika maisha yako,
Yes.
awe ni wa thamani na wa kipekee kuliko mtu mwingine yoyote.
Okay.
Moja ya changamoto ambayo inatokea katika mahusiano ya leo,
Mm.
penzi linaanza watu wakiwa na ukaribu sana, watu wakiwa na urafiki wa hali ya juu sana, ila baadaye ule ukaribu, ule urafiki unaanza kupotea polepole.
Okay. Okay. Yes. Okay.
Lakini moja ya vitu pia ambavyo huwa vinavyotusumbua muda mwingine ni athari za kisaikolojia kutokana na maneno fulani fulani ambayo tumeyapokea kutoka kwenye jamii yetu.
Okay. Mm.
Kwa mfano, maneno kama Usiwe karibu sana na mwanamke, atakuzoea.
Mm.
Ni moja ya maneno ambayo wanaume wengi wanashibishwa wakiwa vijiweni, wakiwa kwa na wanaume wenzao, wanaume tukiwa tumekaa kwenye vijiwe vyetu. Ni maneno ambayo huwa yanasikika sana.
Yes. Okay.
Mwanamke ukiwa naye karibu sana atakudharau. Lakini pia moja ya maneno pia ambayo huwa yanaathiri watu wengi sana kisaikolojia,
Mm.
mwanamke ukimnyenyekea au huwezi ukamnyenyekea mwanamke.
Okay.
Kwa hiyo akishampata huyu mwanamke akamweka ndani, anaona sasa nimeshakuwa mume wake, kama nilikuwa namnyenyekea, ilikuwa namnyenyekea wakati bado sijampata.
Yes. Okay.
Kama nilikuwa namnyenyekea, kama nilikuwa naongea naye kwa upole, sasa naanza kuongea naye kwa ukweli kama mwanaume.
Mm.
Kwa hiyo kinachotokea, mwanaume anaweka userious kwenye mahusiano yake kwa kuona kwamba tayari ameshakuwa mume, na anaamini kwamba nikiwa serious kwa mke wangu basi ataniheshimu, nikiwa serious kwa mke wangu basi ataniogopa, nikiwa serious kwa mke wangu basi mimi ndo ataniona mwanaume.
Okay. Okay. Yes.
Wanaume wengi takriban 80% Gadiel, kutokana na utafiti ambao umefanywa na wataalamu wa sayansi ya mapenzi, na huu ni utafiti ambao ulifanyika mwaka 2013 katika jimbo la Marekani,
Mm. Okay. Mm.
ikaonekana kwamba asilimia kubwa ya wengi huamini hivyo kwamba akiwa ni mwanaume ambaye yuko serious muda wote basi ataheshimika kama baba wa familia.
Okay. Mm. Okay.
Lakini sasa tukija tukaja kuangalia katika sayansi ya mapenzi ni nini ambacho kinachotokea mwanaume akiwa hivi.
Okay.
Katika sayansi ya mapenzi ni kinyume tofauti na wanavyofikiria wanaume wengi. Unapomtengenezea mazingira mke wako ya kumwogopa mke wako, mazingira ya kutotaka kuwa karibu naye, mazingira ya kutotaka kujishusha wala kunyenyekea kwake, maana yake unamfukuza mbali kihisia,
Mm. Okay.
unashusha ule upendo. Dada mmoja akanilalamikia, akanasema, je, ni wanaume ni watu wa ajabu sana.
Mm.
Huyu mwanaume kabla hajanioa alikuwa ananitamkia kauli nzuri, alikuwa ananiambia hivi, alivyonioa sasa hivi ananitamkia kauli za ajabu ajabu. Mtoto anaweza hata akavunja bakuli, naanza kuambiwa mimi ndio mzembe, wakati kamevunja mtoto wake.
Okay.
Naanza kutukana ndo matusi ya nguoni, mtoto amevunja bakuli, lakini mama anaanza kutukana kwamba yeye ni mzembe, yeye halei watoto vizuri, pasipo kujua kwamba jukumu la kulea watoto ni la wawili.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo unakuja kuona kwa nini huyu mtu kabadilika ghafla, kwa nini huyu mtu mwanzoni mwa mahusiano hakuwa hivi, kwa nini huyu mwanaume ameingia kwenye ndoa ghafla ameanzisha ubabe, ameanzisha ukali, ameanzisha umimi, kujitutumua, kujionekana kwamba yeye ndio mwanaume.
Mm. Yes.
Ni vitu ambavyo vimetuathiri kisaikolojia. Wanaume wengi Gadiel wanaamini ukiwa mkali, ukiwa umenuna muda wote, wewe ndio unaonekana mume.
Yes.
Lakini wanaume hao hao anapohitaji tendo la ndoa ananyenyekea.
Okay.
Tena siku hiyo anakuwa mpole kabisa,
Mm.
ule ukali anauweka pembeni. Kisa nini? Kwa sababu anahitaji tendo la ndoa. Mapenzi, upendo hauhitaji userious.
Mm. Okay.
Mapenzi ni kucheka muda wote. Mapenzi ni kufurahi muda wote. Mapenzi ni kuchekeshana. Mapenzi ni kutaniana. Hayo ndiyo mapenzi.
Okay.
Kununa, kuleta ubabe, kumdharau mke wako hakutokusaidia. Ndiyo maana leo hii Tunapokea kesi nyingi sana za wanawake ambao tayari wako kwenye ndoa. Nilikuwa na chat na dada mmoja wiki iliyopita, baada ya kipindi cha wiki iliyopita akanipigia simu, alinipigia simu Jumatano asubuhi, akawa ananieleza ni kiasi gani amekuwa anachepuka kwenye ndoa yake.
Okay. Mm.
Lakini mtu anayechepuka naye, kilichomponza ni kujenga ukaribu naye na urafiki.
Okay.
Unanielewa vizuri Gadiel?
Yes, nakupata.
Anasema huyu alikuwa ni jirani, wakajenga ukaribu, wakajenga urafiki.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku wakajikuta wameingia kwenye mahusiano, urafiki.
Mm.
Anasema mume wangu ni mtu ambaye huwezi hata ukakaa ukapiga naye story, huwezi hata ukasema uongee naye mbadilishane mawazo.
Okay.
Kwa hiyo nimejikuta na kuwa katika wakati mgumu sana,
Yes.
naanzisha urafiki, ukaribu na mtu mwingine baki ambaye hata sikutarajia,
Okay.
na mwisho wa siku kupitia huu urafiki nimejikuta naingia kwenye mahusiano pasipo kutarajia.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinapelekea mpaka usaliti unakwenda kuingia.